Na kila sababu za kumshukuru Jaalia muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kwa sababu ametujalia nafasi adhimu ya kuiona siku hii ya leo Jumatano ya tarehe 14 mwezi huu wa 12 Desemba, ikiwa tumebakiza siku chache hivi kuitafuta Krismasi, kuitafuta mwaka mpya, lakini mambo kadha wa kadha yanaendelea kujili. Unapoona logo ya Ayoma unajua ni kipi hasa kinakwenda kuzungumziwa. Tupo hapa kuzungumza michezo na ni kipi hasa tunakwenda kuangazia siku hii ya leo, ikiwa imesalia siku moja tu dirisha dogo la usajili kufunguliwa. Kila timu ina shauku ya kurekebisha pale ambapo imeona kwamba kuna madhaifu, pale ambapo imeona mapungufu katika duru la kwanza ambalo limetamatika. Lakini kubwa hasa kuna makundi ambayo yametoka shirikisho barani Afrika, lakini klabu bingwa barani Afrika. Mengi yamejili. Tupo na mwanasoka, tupo na shabiki wa Simba, mwite Dr. Mohamed atakwenda kutuambia kiufundi hasa katika makundi haya ni kipi ambacho anakitazama kwa Simba Sports Club. Inakwenda kutinga hatua ya robo fainali na kutafuta hatua itakayofuata ya nusu fainali, au itakwenda kugota kulingana na wale wapinzani wake anaokwenda kukutana nao. Lakini kwa upande wa dirisha dogo, yeye jicho lake linatazama vipi? Karibu tuzungumze naye. Kiongozi, mambo vipi?
Safi brother, habari za kazi?
Salama, kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu. Nipo salama, namshukuru Mwenyezi, nimeamka salama, napumua. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Naam, imekuwa ni bahati kukutana na wewe baada ya makundi kutoka.
Ndio.
Tuna kiu hasa ya kusikia pengine maoni yako ni yapi hasa katika kundi hili, kundi che ambalo Simba yupo anakwenda kupepetuana na Vipers, anakwenda kukutana na Horoya, anakwenda kukutana na Raja Casablanca.
Raja Casablanca.
Pengine ni kipi hasa ambacho Simba wanatakiwa kuingia nacho?
Kundi ni zuri, ni kundi zuri lakini ni kundi gumu sana. Ni kundi gumu sana kulinganisha weight ya mashindano ya kimataifa CAF Champions League hakunaga opponent mrahisi. Huwa kila opponent amejipanga kwa sababu paka kufikia hatua hiyo ya group stage maana yake kuna wababe amewatoa. Ndio maana unaona ni aina gani ya mashindano ambayo ni magumu. Lakini to me ukiangalia jicho la kiufundi, ukimzungumzia katika group C ambayo Simba amepangwa, opponent mgumu sana ambaye atatoa challenge kwa Simba atakuwa ni Raja Casablanca.
Raja Casablanca, yes.
Kutokana na historical background ambayo wanayo, ukiwaangalia ni wazoefu, ni wakomavu katika mashindano haya. Ukiangalia wamechukua CAF Champions League, hawa wamechukua mara tatu.
Yes.
Shirikisho wamechukua mara mbili. Lakini ukiangalia ligi ya Botola ya nchini kwao wamechukua mara 12. Ukiangalia ile mashindano ya Moroccan Throne wamechukua mara 8.
Hapo waweke sawa wanaokutazama hivi sasa, wamechukua mara 12, ni back to back au?
Kwa vipindi tofauti, lakini kuna miaka ilikuwa ni back to back.
Okay.
Yani anazungumzia tu kwa takwimu idadi ya trophy ambazo wamechukua.
Idadi ya yes.
Kwa katika ligi ya Botola wameshinda, wamechukua mara 12.
12.
Moroccan Throne wamechukua mara 8, Klabu Bingwa Afrika mara 3, klabu bingwa shirikisho mara 2, wamechukua Super Cup mara 2.
Shirikisho mara 2, yes.
Kuna ile tunasema Afro Arab wamechukua mara 1 na ile North Africa wamechukua mara 1. Kwa hiyo ni timu ambayo ina historical background nzuri, lakini pia ndio timu ambayo ina uwekezaji mkubwa kuliko timu yoyote ile katika group hii na group C. Ukiangalia uwekezaji wao ni dola milioni 1, milioni 9.5 according to Transfermarkt. Kwa hiyo wana zaidi ya bilioni 19 mpaka 20 za uwekezaji katika kikosi chao.
Uwekezaji katika
Ndio timu pekee yenye uwekezaji mkubwa so far katika group C ambalo Simba yumo. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo wamejipanga, na wanavyozungumzia uwekezaji kwenye soka ndio ambao unatoa matokeo chanya kulingana na uwekezaji wako. Mpira duniani ni pesa. Unapowekeza hela ndio ambapo unaweza kusajili wachezaji ambao ni quality players ambao wanaweza kukupa matokeo home and away au up, au na opponent aina yote ambao unaweza kukutana nao. Kwa hiyo ni timu sio ya kubeza, ni timu ambayo naona itatoa challenge kweli kweli dhidi ya Simba. Lakini ukizungumzia Horoya ya Guinea, ndio timu pekee ambayo inategemewa katika nchi ya Guinea na ndio timu pekee kubwa pale Guinea.
Horoya Guinea.
Historical background yao ukiangalia 2019 walifika nusu finali ya mashindano ya klabu bingwa, lakini wamefika shirikisho mara tatu nusu finali na wameshiriki mashindano haya ya klabu bingwa mara 12 sasa.
Finali, yes.
Ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1900, ina miaka 75 so far ile timu.
Haya, ukija kuangalia hawa Vipers. Vipers ndio weight, ndio anaiye ni mpinzani mwepesi au wa kawaida kulingana na opponent hao wengine ambao nimewataja kutokana na historical background yao. Kwanza ndio mara kwanza kufika group stage kwa mara ya kwanza katika maisha yao. Timu imeanzishwa mwaka 1969, imechukua kombe la Uganda mara 5, ni mabingwa wa msimu uliopita wa Uganda. Ukiangalia wamechukua Super Cup za Uganda 2. Lakini pia ukiangalia michezo ambayo ishakucheza huko nyuma ya kimataifa ni miwili tu, ile ya Volcan pamoja na ya Volcan pamoja na ile ya River Stars ya Nigeria. Kwa hiyo na wao pia wakaishia kutolewa. Kwa hiyo unajikuta kwamba sio timu nzuri kwenye rekodi za kimataifa, ila ni timu nzuri kwenye rekodi za nyumbani kwao. Kwa hiyo wana kitu cha ziada cha kufanya kunako kuelekea mashindano. To me, always Simba ukichukua taasisi huwa inakuwa tofauti na Simba inayocheza ligi kuu. Simba inapokuwa kwenye sura ya kimataifa au sura ya ubingwa au sura ya shirikisho inakuwa Simba wawili tofauti. Simba inayocheza kimataifa na Simba inayocheza ligi kuu huwa ni tofauti no matter what. Ukija kuangalia ili Simba iweze kufanya vizuri, kwanza wanatakiwa walitumie dirisha hili dogo la usajili kuboresha baadhi ya maeneo ambayo sisi wenyewe mashabiki na wanachama tumeyaona ni maeneo ambayo yana udhaifu kwa wazi kabisa. Huwezi kumwambia mtoto mdogo kwamba Simba atakayefanya nini kipindi, kila mtu anajua.
Ni kukatisha, tukisalia kwenye makundi, Vipers hana historia nzuri, japo wanasema historia huwa inabeba na inatafsiri, lakini historia pia inaweza ikakuangusha. TP Mazembe ambaye hakuna aliyetarajia kwamba Vipers anaweza kumwondosha katika klabu bingwa barani Afrika, lakini Vipers kafanikiwa. Vipi kwa upande wa Simba Sport ambaye yeye anaingia akiamini kwamba ni favorite kwa Vipers?
Ndio maana nimetanguliza kusema mwanzoni kwamba ndugu mtangazaji kwamba grupu ni gumu, sio grupu jepesi. Nikatoa historia ya hao opponent watatu ambao wanakutana na Simba, kila mmoja kwa historia yake. Ukija kuangalia anayeongoza kwa kuwa na weight kubwa ni huyo Raja, akifuatiwa Royal. Hata katika zile kodi za CAF na zile points za CAF anaanza kuna points nyingi ni yule point 38 Raja Casablanca, lakini anakuja kuna point 28 ambayo ni Horoya, pia anakuja Simba sisi point 25. Kwa hiyo unaona hata wenyewe CAF tayari walishatupanga kwa staili hiyo. Ndio maana nimeanza kuwazungumzia wale weight wakubwa wa Simba, then nikaja huyu mpinzani wa kawaida. Though kwenye mpira dakika 90 huwa ndio zinafanya maamuzi. Na sasa hizi Vipers wamebadilika. Sio opponent mwepesi wanavyofikiria watu, ni opponent mgumu. Tunamwona alikuja na Yanga hapa, Yanga akapigwa goli 2 kama vile kasimama. Kwa hiyo sio opponent wa kubeza. Lakini kwa nini nahusisha historia? Mara nyingi unaweza kuwa timu bora sana na usipate matokeo. Unajua hivi haya mashindano ya kimataifa imekuwa tofauti kabisa na ligi inavyokuaga. Unaweza kukuta timu inachechemea lakini ikaja kuonyesha maajabu kutokana na experience, exposure, kwa sababu kinachokwenda kucheza sio klabu, ni taasisi. Unaelewa vizuri, mashindano haya yana namna ya kuendea, yana uzoefu wa namna gani ya kwenda kucheza mchezo ya away na nyumbani. Ndio maana nimezungumzia mwanzoni as taasisi, as not sio club. Ukienda kwenye paper on paper wachezaji waliopo Simba sasa hizi unaweza kusema, Simba mbona haitoboi? Lakini kuja kuzungumzia kwenye taasisi, taasisi maana yake ni management, kila kitu kilichopo, wafanyakazi, corporate yote, hiyo ndio taasisi. Kama Simba Sports Club inaweza katoboa group hili kwa sababu ilishawahi kupanga grupu gumu kushinda hata hili, na Simba ikaongoza grupu, na hilo grupu ambalo Simba iliongoza kwenda robo finali ndio grupu ambayo ilitoa mshindi wa klabu bingwa wa mwaka huo. Kwa hiyo hata hili ambalo sisi Simba tumepangwa mwaka huu tutaongoza ishara hii grupu, kwa sababu tushapiga hesabu tangu juzi magrupu yamepangwa, tushapiga hesabu zetu na kampeni imeanzia juzi tarehe 12 kunako kuendea mchezo tarehe 10 pale mchini Guinea, na mimi nitakuwepo kushuhudia mchezo kwa opponent wa kwanza ambao tunakwenda kuface naye, lakini mchezo pia wa tarehe 17 pale kwa Mkapa, nami pia nitakuwepo kama nitakuwa mzima pale dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo tushaanza kampeni kuanzia kwenye magrupu ya WhatsApp, kuanzia kwenye matawi yetu huko chini, ni kampeni imeshaanza. Maana yake tunajua umuhimu wa hii michezo, tunajua umuhimu wa haya mashindano yanachezwaje, pamoja na kuona kunaweza kuwa klabu bora, unaweza kuwa na quality players ambao wanaweza kupata matokeo at any time na opponent wa aina yote, lakini pia kuna maandalizi yake, mashabiki kama sehemu ya mchezo ni mchezaji wa 12. Tumejipangaje? Tumeshaanza kutoa hamasa kwenye matawi yetu huko. Kuna mimi na magrupu karibia 15 ya WhatsApp nchi nzima yana watu zaidi ya 1500 plus, zidisha mara 15. Tayari hamasa zimeshaanza kwenda kwa matawi mitaani, kila mtu tunazungumzia sasa hizi akili yetu na focus yetu ni klabu bingwa. Mimi nikitokea niende likizo Nyumbani kwetu sasa msimu huu, mwishoni huu wa mwaka, lakini siendi naahirisha kwa sababu kuna kitu tunatakiwa tukifanye dhidi ya haya mashindano na kuja hizi mechi tatu za Mkapa ambazo ni home ground advantage, tuitumie vizuri as usual, kama ambavyo huwa miaka yote tunatumia uwanja wa nyumbani vizuri, na tuna hope hii michezo yote mitatu Raja Casablanca atakuja kuacha point tatu hapa, amini usiamini. Vipers atakuja kuacha point tatu hapa. Horoya ya Guinea pamoja na ubora wao walionao, pamoja na historical background walionao, lakini watakuja kuacha point tatu hapa. Tushakutana na opponent wagumu zaidi ya hawa. Tushakutana na mtu anaitwa Al Ahly kaja mara mbili hapa kaacha point. Ashakuja Orlando Pirates akaacha point. Ashakuja Kaizer Chiefs hapa akaacha point. Why hawa Raja Casablanca pamoja na Horoya? Raja Casablanca sehemu pekee atakayosumbua ni Morocco kule nyumbani kwake, lazima nikubali hivyo kutokana na atmosphere ya uwanja na kariba washabiki, aina ya mashabiki ambao nao ni mashabiki ambao wanaamshaamsha, wanavurugu za hapa na pale, miare hiyo inaweza kutupa joto, lakini sio joto kubwa sababu Simba tushakuwa komavu. Miaka hii 6 ambayo tumeshiriki mashindano haya yametujenga sana kiakili, yametujenga sana kisaikolojia, yametujenga sana kiuwezo na kimbinu kuhakikisha kwamba michezo ya kimataifa inachezwaje. Kwa hiyo Simba imeshacheza joto wakati sisi tunapigwa goli 5 na Al Ahly, inapigwa goli 5 na Snows zinashuka chini. Mimi nilikuwa uwanjani pale siku ile. Tumevaa gloves na makoti makubwa hata jezi hazionekani. Nilikuwa pale. Kwa hiyo majoto kama haya tushapitia. Kwa hiyo tushakuwa nasema nyani mzee kashakwepa mishare mingi. Kwa hiyo sisi tumefurahi kupangwa na hawa mabwana, na mwaka huu tumefurahi tumetoa tena Mwarabu, tutamnyoa kwa Mkapa vizuri. Kwa hiyo ni burudani.
Nilikuwa nataka niulize swali ambalo tayari umeshajibu kwamba Raja ataacha alama tatu, Horoya vivo hivyo kwa Vipers.
Tatu hapa.
Lakini kipi hasa ambacho kinawaaminisha kwamba vilabu hivi vyote vitatu vitakuja kubakisha hapa huku mkienda kuitafuta alama moja ugenini?
Siku zote mpira au maisha huwa yanaanzia kwenye mind. Mental toughness. Yeah. Hivi vyote tunavyoviona, hata hii mic alianza kuitengeneza, alianza kufikiria kwenye brain kwamba nataka nitengeneze kitu ambacho nitakuwa nikioji mtu sauti na translate na kuja huku na chuja. Alianza kufikiria kwenye mind, then baadaye akatranslate zile fikra kwenda kwenye real practice. Ndio maisha yako hivyo. Kwa maisha halisi yanaanzia kwenye brain. Kwa hiyo mental toughness ya Simba kwenye mechi ya kimataifa, kuanzia mshabiki wa chini wa mtaani, mwanachama, management, hadi wachezaji wenyewe, hadi mfagiaji wa ofisi za Simba, inakuwa ni mental toughness kubwa ya hali ya juu sana. Yaani tushajengewa hivyo kwamba Simba inapokuja kimataifa, ndio maana michezo mingi yote tunaweza tusijaze. Hata mchezo wa ligi kuu. Mchezo wa ligi kuu ambao tumecheza michezo miwili tu, mchezo wa funguzi ule wa Ngao Jamii Yanga na Simba, na mchezo wa dabi wa Simba na Yanga ya moja kwa moja. Ndio mchezo ambao tumejaza. Lakini angalia michezo mingine yote ya ligi kuu hatujajaza. Lakini angalia mchezo wa Agosto tulijaza. Asubuhi tu pamejaa. Ndio Simba, ile mentality yao, hata ambaye hataki kuja uwanjani siku hiyo atataka kuja uwanjani kwa sababu anajua raha ya ule mwimbo wa kafu. Kila mtu kwa mentality ya wachezaji iko hivyo. Kuna vitu fulani ambavyo management wamefanya kazi kuviimplant kuna mioyo ya wachezaji, kuna benchi la ufundi, lakini kuna brain za wachezaji kuwe ni tofauti. Kwa hiyo kila mchezaji anaingia na effort, anaingia na morali ya kutaka kufanya jambo, kwa sababu anajua ndio platform pekee yeye kujibrand kibiashara, kidunia, hata chama kuonekana RS Berkane ni kwa sababu amefanya vizuri mashindano ya kimataifa. Huyo Luis Miquissone ameonekana na Al Ahly akauzwa kwa hela nyingi sana na ndipo mshahara mkubwa sana, ni kwa sababu ya platform hii. Kwa kila mchezaji mindset yake inamwambia hapa ndipo mimi pa kutoa kila jasho na damu kuhakikisha kwamba mimi nafanya vizuri, ndio hapo sasa timu inafanikiwa.